Mambo zenu, mko poa? Hapa bwana, tumeshachanganya chakula, na kwa sababu tulikuwa hatuna nguvu kazi ya kutusaidia kushuti na nini, lakini si haba, tumeshachanganya chakula. Tulivyochanganyia hapa, tumeweka ulezi ambao ulikuwa tu hauna kazi, ndio maana tumeweka ulezi ambao ulisha expire kimsingi, ndio tumeuweka. Tumeona baadaye kwenda kuumwaga, bora tuwawekee kuku. Haujavunda ila umeisha nguvu, sio wakuliwa na binadamu. Kwa hiyo tumeweka ulezi, tumeweka uwele, tumeweka paraza ya soya, tumeweka mashudu kama ambavyo unayaona, tumeweka damu kavu, tumeweka unga wa mifupa, tumeweka unga wa chokaa, tumeweka na chumvi ya nguruka, chumvi fulani na visamaki samaki hivi tumeweka hapa, lakini tumeweka na uduvi mbadala wa dagaa. So ni vitu vingi tumeweka, lakini tumeweka pia na chenga za mchele. Pumba ya mpunga pia ina chenga chenga za mchele. Kwa hiyo tumemaliza kazi, kilichobaki sasa ni kujaza na kuhifadhi. Sawa ndugu zanguni? Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo tumechanganyia. So ukitaka chukua, ukitaka hivyo. Kamba hizo toa hizo, kamba kubwa nyeupe hizo. Hapa ni lishe tu, mchanganyiko mzuri kabisa. Ukishachanganya hapa pumba ya mpunga na ya mahindi, ukija kujaza unapata gunia mbili za chakula. Tunairudisha sasa hiyo huko, bado haijachanganyika vizuri hapo, unairudisha huko sasa kwenye nafasi huko kidogo kidogo hivyo. Ehe, unarusha juu yake, unaweka juu yake. Usiitawanye, unaweka kiduara ili iweze kuchanganyika. Hapo unaporuka hiyo nayo unairudisha pale hivyo. Lazima kiwe kilemba ili iweze kuchanganyika vizuri. Kiwe ka kichuguu hivi. Kwa hiyo kwa mchanganyiko huu kwa kweli kuku lazima aitike. Kwa mchanganyiko huu lazima kuku aitike na lazima astawi. Hivi vitu vyote hivi ni gharama, lakini gharama yake bado haifikii kama kumlisha chakula kile cha kiwandani peke yake. Haifikii kama kumlisha chakula kile cha kiwandani peke yake. Unakuwa na unafuu mkubwa mno, lakini kuku anastawi vizuri sana pamoja na chanjo na zile antibiotics na zile vitamin.
Kuku wako lazima awe vizuri, lazima akubali sheria. Sasa kwa kuwa tumechanganya leo ni tarehe 12, ngoja tuangalie itatupeleka mpaka siku gani, itatupeleka kwa muda gani. Toa na mkono bwana, usije ukapasua taizi hapo. Kisha changanya hivi, mambo yanakuwa swawa, yanakuwa super. Toa hiyo ya ukutani huku mlangoni, nyingine ipo. Kwa hiyo wote mpo mtaani form 4, mmepewa kuja kupumzika siku ngapi?
Hamna. Nimeomba ruhusa tu kwa ajili ya kurekodi.
Ah. Haya, hii hapa sasa tunaiweka tena juu ya hiyo hapo. Anza hiyo kwenye mpaka hii naweka pale, naweka pale inakuwa kichuguu kikubwa hivi.
Je.
Taratibu spedi yako isipasue taizi zangu hapo. Ukiangalia kwa makini pumba yetu utaiona imebadilika rangi kwa sababu ya ile michanganyiko. Ilikuwa njano lakini saizi inapoteza ile halisi ya njano ile. Ni kwa sababu ya hivi vichanganyiko ambavyo tumeviweka. Huu ndo mchanganyiko wetu. Ukiangalia pale unaweza kuona roba letu limebaki nusu, roba la pumba ya mpunga limebaki nusu kwa sababu nusu nzima tumechanganyia kwenye hili gunia la pumba ya mahindi. Na chakula kinakuwa vizuri kabisa. Chenga zipo za kutosha za mahindi kwenye hiki chakula, lakini chenga nyingine zipo za kwenye chakula cha kwenye ile pumba ya mpunga. Kuna chakula cha wewe bidada, kuna chenga kwenye nyungo huko jikoni, nipatie. Lete chenga za mchele kwenye nyungo huko jikoni. Dada, naomba mfagio huo. Doli, nipe mfagio ule wa kusimama ule nifagie. Kusanya hii pumba hapo. Ah, unafagilia? Haya. Kusanya hii pumba sasa. Shika. Toa hiyo karatasi mifuko hiyo. Toa hiyo mifuko hiyo. Mwingine hapo, kamba kamba hizo mifuko hiyo toa.
Mzigo wetu uko tayari. Sasa hapa tutaufunika vizuri ili ndege wasitusumbue. Nipatie lile fafa moja pale store. Nashukuru sana. Nafikiri tayari.